Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, ni Jumapili nyingine tulivu tunapokutana, kipindi cha kuelimisha, cha kuchangamsha na vile vile pia cha kukufanya wewe mtazamaji uelewe lugha ya Kiswahili. Ni kipindi gani? Sanaa ya Kiswahili ndani ya KBC Channel 1. Na leo hii tumetoka jumba la matangazo Broadcasting House jijini Nairobi hadi kaunti ya Kiambu, na leo tumepiga kambi katika shule ya msingi ya
Ngiri. Ngiri.
Wajua amenitatiza kule kwetu kuna aina ya samaki anaitwa ngiri, nikafikiria labda ni, lakini ni shule ya msingi ya Rungiri, mpenzi mtazamaji, ambapo hawa ni watoto wadogo tofauti na watoto wa shule ya upili. Hawa ni watoto wa shule ya msingi. Wametuambia ni mengi wametuandalia kwenye kipindi hiki. Je, ni kweli ama wametupanga? Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Karibu sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni mmoja wa shikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Lakini ndege hii lazima iwe na rubani na rubani mwenza pembezoni kulia.
Anachukua bila shaka mchezaji anayechezea kushoto mwa uwanja toka Musoma mpaka Bungoma tunatazamwa. Kumbuka pia toka Embu mpaka Kiambu wanatazama. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, mpenzi mtazamaji, imani yetu kwamba popote ulipo ubuheri wa afya. Siku Jumapili kama leo tunakupa burudani ya kukata na shoka, ndio siku ya ndovu kumla mwanawe. Mambo yatakuwa namna gani? Kaa kitako, sikiliza, uweze kumpatia mwenzako pia siri. Mwambie jirani afungulie na ongeze sauti, kisha ajifunze. Je, watoto hawa wamejaliwa kitu gani? Wanavyo vipaji chungu tele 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 kama pishi la mchele. We, Mungu amewapa wao, pia nawe kakupa chako. Ni nafasi yetu basi, tunakupatia fursa hii angalau uweze kutazama, je, wamejaliwa nini? Basi kama ni jala aliwajalia ni jala wetu, Mola jalia ambaye anajalia wetu hawa watoto, basi riziki wakanayo. Basi tutakuwa tunasonga pamoja, tuipige basi mpaka mwisho wa kipindi. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi, imani kwamba utakaa papo hapo, burudika.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni kipindi ambacho aghalabu huwa na mahakimu na majaji, ila mahakimu hawa hawafungi mtu wala hawatozi faini. Ni mahakimu ambao wanawasaidia wanafunzi mahali ambapo wamekwenda pogo bini mserego kuwaweka sawa, mpenzi mtazamaji, na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, ni zamu ya kuwatambua majaji wetu. Na kipindi chetu ni kizuri sana kwa sababu tunaye jaji ambaye ni wa kipindi, lakini kila tunapokwenda shule huwa tunapeana fursa kwa walimu wa lugha sanifu ya Kiswahili ya shule yoyote ile, na yeye pia awe jaji. Lakini kwanza tuanze na jaji wa sanaa, anajulikana kama Bartholomeo Kikechi Kombo. Leo amekuja na tarakilishi kutoka Wizara ya Elimu.
Kama ulivyoelezwa, jina langu ni Kechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya JS, vile vile shule ya msingi, shule ya upili na vyuo vya walimu, na vile vile ni mhadhiri katika chuo cha walimu. Na mimi ni mmoja wa majaji na nitaweza kubabadua namna kuweza kutathmini na kubabadua namna wanafunzi watakavyowasilisha hoja zao katika kitengo cha bunge la mwanafunzi Chemsha Bongo, na vile vile katika kitengo cha fasihi. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama husema atangaye na jua hujua. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, kumbuka Kikechi Kombo ni miongoni mwa vile vile pia waandishi wa vitabu vinavyofungamana na Junior Secondary, na leo tuko kwenye mfumo wa JSS kwenye mtaala mpya wa CBE. Vile vile pia mpenzi mtazamaji, miongoni mwa majaji katika kipindi Sanaa ya Kiswahili Jumapili ya leo ni mmoja wa walimu wa shule hii. Mwalimu, fursa ni yako, tizama kamera, msalimu mtazamaji, mwambie karibu kwenye sanaa.
Sadakta sana mpenzi mtazamaji, ni mwalimu wa shule ya Rungiri Junior. Tayari tumewaandaa wana vipaji tofauti tofauti ambavyo wanaenda kuviwasilisha, na ndani mwavyo kuna mafunzo kadha wa kadha ambayo najua kwamba hata ukiwa pale nyumbani watazama, mambo yatakuwa shwari. Kama mwanafunzi utawapokea, utayapokea, utayamanya, na mambo haya yatakuwa wazi wazi jinsi vile mtaala unavyoandaliwa, yayo hayo yako pale kwa mtaala. Huyu ni mwandalizi, mwalimu, mwandishi Hababi Masinde. Karibuni sana Rungiri.
Basi mtazamaji, ndio wakati ambapo mkoko umealika maua. Sasa gota gogo ili usikilize mlio wake. Je, mlio wa sanaa ni mlio upi? Wakati ambapo nitakuwa tunakupatia fursa sasa ili tujue wanafunzi hawa wamejaliwa vipi. Kumbuka kipaji chao, nguvu yao. Hii ni Sanaa ya Kiswahili, twende nalo.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, Ufunguzi wa kipindi hiki huwa ni wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tuwaangalie watoto hawa, je, wapo ange kutukariria wimbo wa taifa la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Kama tulivyokuambia, ni Jumapili nyingine tena, tuangalie je, watoto wametuandalia nini? Kumbuka mpenzi mtazamaji, Sanaa ya Kiswahili ni kipindi kwanza kinachoenzi lugha sanifu ya Kiswahili na vile vile pia huwapa fursa wanafunzi mbalimbali kuonyesha weledi wao katika kuitukuza lugha sanifu ya Kenya ya Kiswahili ambayo inatumika na mataifa takriban 15 ukanda wa Afrika, na si tu Afrika bali ulimwenguni mzima. Kumbuka ni kipindi ambacho kina sehemu nne kuu. Sehemu ya kwanza ni kipaji changu, sehemu ya pili ni bunge la mwanafunzi na chemsha bongo, sehemu ya tatu ni kutathmini mabongo na kuyanoa ya wanafunzi kuona je, wamemakinika katika kutathmini vitabu wanavyofunzwa na fasihi, na sehemu ya mwisho, oh my God, oh Mungu wangu, ni dansi na tayari DJ yuko ndani ya nyumba. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, ndo kwanza tunalikunjua jamvi la sanaa ya Kiswahili na vipaji. Je, watoto hawa wadogo wachanga wametuandalia nini kwenye vipaji vyangu? Usicheze mbali, sanaa ndo inaanza.
Mabiti na Mvuli, Manju wa Rungiri, tunatua na daraja 2 1 2 0 haba, afya ya akili, malenga, mweledi wa fasihi, haba bimasinde, sitwende. Fungua lango twasija, ujumbe unopokea, mengi kwenu hapa waja, yamewafika tegea, Masinde kaleta hoja, afya akili enea, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Wana hawa waugua, wavyele wamewatenga, wandani wawabagua, maisha yamewachenga, hawana cha kuchagua, hatari ipo chunga, yametufika kooni, tuwalinde sijezama. Mzozo kifamilia, wawaacha njia panda, wazazi wakiumia, hatari kwao makinda, hili jambo zingatia, maisha sije kapinda, yametufika kooni, tuwalinde sijezama.
Jina langu ni Samuel Moremi na niko katika gredi ya 7 na niko na mchoro wa Jack Sparrow.
Kwa majina naitwa Simon Jenga, niko gredi la 7 na nilipenda kuchora vibonzo sana. Nilipenda kutazama vibonzo za Shadow na nilipenda kumchora sana.
Kwa majina ni Margaret Wanjiku, niko gredi ya 9, niko na mchoro, nimemchora chui. Kwa sababu kuu ya kumchora chui, kwa sababu napenda wanyama.
Kwa majina ninaitwa Philemon Emure. Nimechora hili picha kwa sababu ninapenda kutazama kibonzo chake.
Kwa majina naitwa Bryson Jenga kutoka gredi ya 8 Kaskazini, shule ya Rungiri. Hili picha Hunifurahisha kwa sababu hunifunza kutokata tamaa na kunipea motisha kuendelea na maisha yangu. Asante.
Kwa majina naitwa Carlos Liai, niko gredi la 7 na talanta yangu ni ya kuchora. Nimechora Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza Yesu. Hii ni sababu yangu kuu kwa sababu napenda kuchora sana. Asante.
Majina ni Salim Junior Ali, niko gredi ya 8 na nimemchora mchezaji anaitwa Lionel Messi, na kwa sababu yangu kumchora ni kwa sababu napenda kuchora.
Saseni, naitwa Johnson Wangai Jenga. Niko gredi la 8 kutoka Rungiri Primary, na hii picha inajiita Chainsaw Man, na ilinisaidia kuelewa umuhimu wa kuchora. Asanteni.
Kwa majina naitwa Fabian Agola, niko katika gredi ya 8, napenda kuchora. Nimewachorea leo Neymar.
Kwa majina naitwa Barbara Mokami. Hapa niko na picha. Nimechora kibonzo. Napenda kuchora vibonzo juu napenda kutazama kutoka utotoni. Sasa napenda kuchora vibonzo. Asante.
Kwa majina naitwa Zakaria Wanjala, natoka gredi ya 7 na nina kitanzandimi kinasema hivi: kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Kupa mpe akupae, kumpa asiyokupa si kupa ni kutupa. Asanteni.
It's Crispy the Drama Boy.
I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a bullet for you. As long as you want me to. I'm in love with you. There's nothing that I wouldn't do. Catch a green for you. As long as you want me to. Penzi talipa ngojea.
Nama mtazamaji, baada ya kuangalia vipaji ama kuvitazama vipaji mbalimbali kutoka kwa wanafunzi hawa, kwa hakika sehemu yetu ya kipaji changu imeweza. Tumeona aina ainati ambapo wanafunzi hawa wadogo wameweza kutuandalia, na ndiyo maana halisi ya sehemu yetu ya kipaji changu kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, kipindi hichi kitakuwa na kuchukua pumziko fupi, lakini tutakaporudi usicheze mbali. Mwenzangu Mathias Momanyi atarudi kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki ambapo ni Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Mahali popote ulipo mpenzi mtazamaji, naendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Sanaa ya Kiswahili.
Asante sana mtazamaji, sehemu ipendayo ya bunge la mwanafunzi ndio hii, na hapa tupo kwao wana JSS. Nazungumzia Rungiri, mahala ambapo vijana wamekaa kama wabunge ili angalau tusikilize sauti zao. Kumbuka hawa ndio viongozi wa baadaye, hawa ndio tunawategemea, hawa ndio watatutoa katika lindi la umaskini. Nchi yetu tunajivunia fahari yetu, vijana wetu. Kumbuka ni Rungiri, Rungiri, Rungiri. Sikia sauti zao za kumtoa nyoka pangoni na kumleta jikoni hadi jukwani. Hapa tupo na wabunge. Jina lako nani mbunge?
Maggie Awuor.
Magi Awuor. Asante sana mbunge toka Kisumu County. Na wewe anakuita nani?
Zipora Wangari.
Tena?
Zipora Wangari.
Zipora Wangare toka kaunti ya Murang'a. Wanakuita nani?
Leo Wairimu.
Lea Wairimu toka kaunti ya Nakuru.
Wairimu.
Nawe?
Jared Avuru.
Jared Avuru. Asante sana toka kaunti ya Kisii. Wanakuita nani?
Valeria Kwamboka.
Vanera Kwamboka toka kaunti ya Nyamira. Asante sana. Nawe?
Precious Kiende.
Precious Kiendi toka kaunti ya Machakos. Bas. Baada ya kusikiliza sauti zao wabunge hawa, watoto wa Mungu ambao ni wabunge wanazungumzia kuhusu intaneti hii. Intaneti, vijana wetu na intaneti, vijana wetu TikTok, vijana wetu Facebook, vijana wetu YouTube, vijana wetu intaneti hii. Intaneti ni mfumo tu unaounganisha vitu vingi pamoja zikiwemo kompyuta kwa minajili ya mawasiliano. Lakini baada ya kufanyika hili, je, ina madhara? Hawa wanakataa, hawa wanakubali, hawa wanasema ina madhara, hawa wanasema inaleta ubunifu, inaleta ufanifu. Je, ni kweli? Tuanze nawe Furu, unasemaje kuhusu intaneti?
Naam. Nasema kwamba intaneti ina faida nyingi kuliko madhara kwa kuwa inasaidia wanafunzi kujenga kipaji chao kwa platformu kama vile hii ambayo imezinduliwa vile juzi juzi inayofahamika sana na watu wengi kwa jina la TikTok.
Na gani hiyo?
Unaweza pata mwanafunzi ambaye hayuko vyema na walimu shuleni, lakini akifika pale anaweza kuza kitalanta yake pale bila kuogopa.
Yaani kuna mwanafunzi ang'ari shuleni lakini anang'ara TikTok.
Naam.
Mambo makubwa. Makofi kwake jamaa. Hey. Awuor amekataa. Mbunge toka Kisumu amesema haiwezekani. Unasemaje?
Upotevu wa muda. Teknolojia inachangia kwa kiasi fulani kupunguza uhusiano wa kifamilia na muda wa kukaa pamoja na familia yako. Ukitumia intaneti sana, unagundua kuwa unatumia muda mwingi kwa intaneti kuliko ambavyo unakaa na familia yako nyumbani.
Piga makofi pia. Mbunge Awuor anamaanisha kwamba katika mfumo wa intaneti watu wanakuwa wafungwa, wanakuwa mtumwa kwenye mtandao mpaka masuala ya kifamilia unasahau. Hebu tuende moja kwa moja kwake mbunge Kwamboka toka kaunti ya Kisii. Tusikilize anasemaje.
Asante sana Bwana Spika, lakini ningetaka kusema pia intaneti inatusaidia kama wanafunzi shuleni wakati tumeambiwa tudurusu, tunatumia intaneti kudurusu kama kwa hii msimu mpya yenye tunatumia hii ya CBC, tunahitaji intaneti kwa kila kitu. Tunahitaji kudurusu kutumia intaneti, kutafuta kazi kadhaa katika intaneti. Pia intaneti pia inatengeneza uwezo wetu wa kufikiri, kucheza kwa kucheza game zile za intaneti hizo.
Michezo mbalimbali ile, sio?
Naam. Asante.
Halafu mpewa kazi ya ziada mwatumia ChatGPT angalau kupata majibu, sio?
Naam.
Hivyo basi sio wizi.
La, hiyo sio wizi, kwa sababu sisi wanafunzi saa zingine kazi inatulemea.
Kweli.
Kama wazazi wetu ndio tunaweza sema wazazi wetu hawakupata elimu ya kutosha. Kwa hivyo ukienda nyumbani unaweza uliza mzazi, mzazi anaweza kuwa ajui, kwa sababu sio kila mzazi ana elimu ya kutosha. So kwa hivyo tunatumia intaneti kwa kudurusu, kwa kutafuta majibu, na pia kwa huo wakati tunatafuta, pia tunapatanga pia mbinu zingine za kutengeneza vitu kadhaa. Tunakuwa wabunifu kutumia intaneti.
Kwamboka yuko mboka. Makofi kwa Kwamboka. Kwamboka. Kwamboka anaweza hapa kwa sababu anajaribu kusema kwamba baadhi ya wazazi wetu hawawezi sana kutalii masuala kama haya na kuyadurusu kukupatia majibu. Inabidi mtoto anakufa na mtandao wake tu. Anatalii pale kupata uwezo kutoka kule. Do. Mbunge hapa Wangara ameniambia haiwezekani. Sikubaliani nao. Unasemaje?
Ningetaka kusema kwamba intaneti husababisha msongo wa mawazo. Kwa mfano, labda ulikuwa umezoea kutumia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wakati ule hautakuwa na hiyo simu, utapatwa na mawazo, utashindwa kile utafanya kwa sababu ulikuwa umezoea kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi ni intaneti. Alafu si kila mwanafunzi hutumia intaneti kusakura majibu. Wengine huangalia video na kucheza game na kusahau kwamba walikuwa wanafaa kufanya kazi ya ziada. Kwa hivyo ningekataa na hiyo, ningekataa.
Yaani JSS mnatesa sana, mambo ya internet mnayatambua. Yaani unakataa katakata, sio?
Nimekataa.
Makofi kwake jamani. Kumbuka hapa hawa ni shujaa, hawa ni jasiri. Hawa ni shujaa, hawa ni jasiri. Tuone kama inakwenda namna gani. Mbunge ameniambia haiwezekani. Sikubaliana na unasemaje?
Ndiyo, haiwezekani. Mi nataka kusema kuwa intaneti huongeza ufanisi katika maisha.
Shika vizuri mami mic.
Bila intaneti hatuwezi. Bila intaneti katika maisha ya kisasa hatuwezi.
Kweli.
Kama saa hii kazi tukipewa shuleni, intaneti. Watoto hao wote wamezoea intaneti, wakubwa wetu, wabunge, bila intaneti hatuwezi. Hatuwezi angalia, hatuwezi pata habari, kile ambacho kimefanyika mbali, kile ambacho kimefanyika karibu, mahala popote. Bila intaneti hatuwezi kujua mambo mengi na pia hukuza uwezo wetu wa kufikiria. Kwa hivyo mi naunga wenzangu mikono na wapinga. Napinga kikundi cha mashujaa kwa kusema bila intaneti katika maisha ya kisasa hatuwezi.
Unasema unaitwa nani?
Precious.
Unaitwa nani?
Precious.
Una kompyuta yako?
Ndio.
Na unapenda sana kutafuta tafuta picha, kusoma ndani.
Ndio. Ndio.
Makofi kwake Precious. Ameniambia kwamba internet imefanya Mwalimu Kombo leo ana mtandao wake pia. Haya. Mbunge.
Ni wakati wa mabadiliko. Kubali au makataa?
Nakataa.
Waeleze.
Intaneti pia hudhuru uhusiano wa kifamilia. Kwa sababu wakati unashinda kwa simu ukienda kufanya kusakura majibu, upati muda wa kushinda na familia yako. Kama mlikuwa mnakula kwa pamoja, unakula mbele yao, kabla yao ama baada, ili uende kukaa na simu. Kwa hiyo mi nakataa hiyo ya kushinda ukitafuta kila kitu, na pia walimu wamesomea. Kwa hivyo kama kuna kitu inakushinda unaweza enda uwaulize kuliko kushinda kwa mtandao. Pia mtandao isaidii. Kuna wakati mtandao inawapotoza, inaleta mambo yenye sio kweli.
Uozo wa maadili.
Naam.
Wangari ameibua swala fulani hapa. JSS wanapewa kazi ya ziada, wanaambiwa wakishakamilisha kuitalii na kuishughulikia waweze kumtumia barua pepe mwalimu wao aweze kuhakiki na kurejesha. Sasa intaneti usipokuwa nayo utatumiaje mwalimu majibu ya kazi zako za ziada? Mzungumzaji mmoja hapa na mmoja hapa, tumalize. Tuanze na nani hapa kwanza? Kwamboka, wakati ni wako.
Bwana Spika, ningependa kumpinga Bi Wangare kwa kusema pia intaneti tunatumia wakati unafai kuweka wakati wako. Pia kuna ule wakati wa kusoma, kuna wakati wa kukaa na familia, kuna wakati wa kucheza. Kwa hivyo unafai kutengeneza wakati wako, utengeneze muda wa familia yako na muda wa kucheza pia. Na pia ningependa kukuambia bila intaneti sisi hatuwezi kutumia walimu wetu barua pepe, kwa sababu huu sio wakati wa ule zile wakati wa zama, wakati tunatuma barua pepe. Tuseme kwa mfano mwalimu yuaishi Kinoo na yeye yuaishi Kuregen, utamtumiaje mwalimu wako barua pepe bila intaneti? Ni lazima utumie intaneti kumtumia mwalimu wako barua pepe kama unataka kumtumia. Kwa hivyo ningependa kupinga kabisa. Na pia wakati wa kijamii pia mnaweza tumia intaneti, mmekaa mna watch filamu,
Natazama swatch.
mnatazama filamu. Pia huo ni wakati wa kukaa na familia yako.
Kwamboka, Kwamboka. Wacha tuone hapa, naona Wangara hapa anatetemeka. Mbona Wangara unatetemeka? Jitetee.
Ningetaka kupinga Valeria kwa sababu si kila wanafunzi
Microphone shikilia.
husingizia masomo ili kutumia intaneti. Wengine huenda kuwatch, wanaenda kutazama video za rombo. Kwa hivyo si kila mtu hutumia intaneti vizuri.
Yaani mmeamua mpigane tu sasa. Mawazo, shujaa, jasiri. Mpenzi mtazamaji, hapa patavuka vumbi sakafuni leo. Hapa mtu atapigwa kofi la maarifa. Si mchezo. Naomba usiondoke, maanake tukirudi Chemsha Bongo itakuwa inatesa. Raha iliyoje tunapokutana na Rungiri, watoto wenye neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo, zote kawajalia Mwenyezi Mungu. Je, viongozi hawa katika bunge la wanafunzi wataweza katika bunge la taifa? Usiondoke, hii ni sanaa ya Kiswahili tamu kama halua. Asante sana mtazamaji, kumbuka unaipenda sana sanaa ya Kiswahili. Asante sana toka kaunti ya Kisii, Zefania Nyarunda na Rachel Kwamboka Nyatundo wanatazama, wanasema kipindi kinapendeza sana. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, nashuka moja kwa moja kwenye Chemsha Bongo. Hapa ndipo unagonga, ndipo unapata papo hapo. Tuanze kwanza kusikiliza majina yao. Jina lako?
Kwa majina ni Noeline Amoit.
Asante sana Noeline Amoit, nani kama wewe? Nawe?
Kwa majina ni Valeria Kwamboka.
Jina langu ni Precious Kiende.
Precious Kiendi, asante sana. Tunaingia upande wangu wa kushoto. Jina lako bwana mdogo?
Kwa majina ni Evanson Mololo.
Evanson Molalo, asante sana Mololo. Mololo, asante sana Mololo.
Kwa majina ni Jared Avuru.
Jared Afuru achezee hapo.
Jina langu ni Lea Emoit.
Asante sana Lea Amoit. Amoit huyu na huyu. Asante sana watoto wa Mungu. Moja kwa moja kwenye Chemsha Bongo, swali la kwanza. Hakuna swali la mtu. Mnaweka vichwa pamoja, mnashirikiana. JSS na CBC na CBE tunashirikiana, tunapata jawabu, sio? Swali la kwanza.
Niambie kweli ama si kweli. Vitendawili ni maneno yanayoficha maana ya kitu ili kisijulikane kwa urahisi. Kweli si kweli?
Kweli.
Mpige makofi. Uniambie kweli si kweli. Kweli si kweli. Kamilisha methali. Zubaa zubaa utapata mwana si wako. Kweli si kweli?
Kweli. Si kweli.
Ushaanguka. Hii ni mara moja tu. Haya, kama si kweli nafaa kuwa vipi?
Chelewa chelewa utapata mwana si wako.
Mpige makofi basi. Kweli si kweli? Mpe mikrofoni. Unakamilisha tanakali ya sauti. Mulika taa
Muli.
kwa sauti.
Muli.
Muli. Haya, Wakamba wetu muli mpo? Tunamulika taa wa. Tunamulika taa wa. Swali jingine. Geuza katika wakati timilifu. Angeenda shuleni mapema. Angeenda shuleni mapema. Geuza hiyo sentensi iwe katika hali timilifu. Angeenda shuleni mapema.
Ameenda shuleni mapema.
Tena Precious?
Ameenda shuleni mapema.
Makofi kwake. Ngeli. Nomino machozi ipo katika ngeli gani? Nomino machozi ipo katika ngeli gani? Haya, wanazungumza
Lia.
tena, eleza.
Lia.
Ehe. Ehe, eleza. Amoit.
Kwa maana
Ah, tunga sentensi tuone.
kwa umoja ni chozi
Ehe. Ehe.
limemtiririka, na kwa wingi machozi yamemtiririka.
Limemtiririka. Wingi? Ehe. Ehe. Makofi mpigie Amoit. Hey. Hey. Mtoto wa Masinde hawa hatari kweli kweli. Wapendeza. Swali jingine. Katokea chanjagaa, kajenga nyumba kakaa. Wanangu wanasiti wenye vijino kama chikichi na vilango vya kupita. Hapo zamani za kale paliondokea na zimwi lenye macho matatu na miguu saba. Zimwi hili liliangamiza watoto wote katika kijiji cha Nyamninia. Watu walihangaika. Zimwi hili liliitwa Zimwi Nganya Marubite. Hadithi hizi za mazimwi zinaitwaje? Hadithi za mazimwi mazimwi hivi zinaitwaje? Mtapata hilo kweli? Hadithi zinazohusu wanyama wanyama zinaitwaje?
Kurafa.
Zinaitwa urafa, sio? Hebu taja sifa za zimwi. Taja sifa za zimwi. Katika maelezo kwenye hadithi, taja sifa mbili tu za zimwi.
Huwa na nguvu zisizo za kawaida.
Lilikuwa
Huwa na nguvu zisizo za kawaida.
huwa na nguvu zisizo za kawaida. Ehe. Sifa nyingine? Zimwi. Aha. Jaribu. Hawa ni simba, hawa ni chui. Jaribu sana simba. Sifa nyingine? Haya,
Ni wanyama ambao hula watu, wengine wao hula watu, wala watu.
zimwi ni mnyama. Zimwi ni zimwi tu.
Viumbe ambavyo vinawala watu.
Ni viumbe. Kwa hivyo sifa gani hiyo? Nipatie sifa baada ya kusikiliza kwenye hadithi.
Sifa ya kwanza ni katili, kwa sababu linaangamiza na linawala watu, sio? Sifa ya pili, Amoit, mikrofoni kwambia Amoit ni moto. Jaribu tu. Ehe. Kwanza ni katili, linaangamiza. Ehe. Haya basi, swali jingine. Katika mashairi kuna mwimbaji na mtungaji. Nipe majina yao. Katika mashairi kuna mwimbaji katika ushairi na mtungaji wa mashairi. Mtunzi anaitwa nani na mwimbaji anaitwa nani?
Mtunzi
Ehe.
Malenga.
Ni Malenga. Mwimbaji?
Mwimbaji.
Ehe. Nani atamuokoa? Ameanza vizuri. Mtunzi wa ushairi ni Malenga. Je, mwimbaji?
Mwimbaji ni mkariri.
Si mkariri. Ehe. Jaribu tu.
Msanii.
Si msanii, si hata mimi ni msanii. Haya basi. Atawaambia Bwana Komba ama Bwana Masinde mwimbaji wa mashairi anaitwa nani? Katika fasihi kuna vitu vinaitwa visasili. Inaitwa visasili. Ni vitu gani?
Ni hadithi. Ni hadithi
Ehe.
ambazo zinazungumza kuhusu asili ya kitu.
Aha, asili ya kitu, sio?
Naam.
Haya. Na warejesha kwenye maswali bado, maanake ni chemsha bongo, bado fasihi. Fasihi nitawakuta huko tu. Kuku mgeni hakosi kamba mguuni, sio?
Ndio.
Tunga sentensi kwa kutumia nomino ambata.
Mwanasiasa anasema hotuba.
Mwanasiasa anasoma hotuba. Mpige makofi kwa Mboka. Swali la mwisho la mapisi. Mko tayari? Katika historia ya Kenya, mtaje aliyekuwa rais wa kwanza na naibu wake. Katika historia ya Kenya, mtaje aliyekuwa rais wa kwanza na naibu wake. Ehe. Hilo mkilipata nijue kweli mnakalia historia vizuri. Naam. Wanaweka vichwa pamoja, wanashirikiana vizuri. Napenda CBC kisha CBE kazaa matunda. Nyamazeni nyinyi, si majibu. Naja kwenu. Naam. Haya, tusikilize. Amoit.
Jomo Kenyatta, rais wa kwanza.
Hayati Jomo Kenyatta, sio? Haya, naibu kwa sauti.
Jaramogi Oginga Odinga.
Haya, shikilia hapo. Jaji Komba amepata? Amepata. Piga makofi jamani. Mwisho kabisa, katika wimbo wa taifa ubeti wa pili mstari wa mwisho. Wimbo wa taifa wa Kenya ubeti wa pili mstari wa mwisho unasemaje?
Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Amepata. Makofi mpigie jamani. Baada ya kusikiliza uzalendo wa wana Rungiri, watoto waliopigwa msasa vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, ni fahari iliyoje mtoto wako anapopata uzalendo kama huo, anaweza kuamini fika kuwa wimbo wa taifa nguzo kamili katika taifa na uzalendo wetu. Twende kwa majaji tusikilize sauti zao. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, haina mfano wala kifani.
Nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya bunge la mwanafunzi na Chemsha Bongo. Hakika wapata kwamba Mwalimu Masinde na Bi Grace wamewanoa wanafunzi hawa kweli kweli.
Na upata kwamba katika kitengo cha Chemsha Bongo swali lijiri la methali na kuweza kulenga, ndipo methali huwa ni mojawapo ya semi na kuweza kulenga vile vile. Unapokanusha nyakati, unapata kwamba swali lilikuwa linalenga ukanushaji wa nyakati na hali, na unapata kwamba kuna kiambishi ja na kuna kiambishi me. Kwa hivyo unapokanusha hajafika, kwa hivyo utakanusha amefika. Natumai wanafunzi waliweza kugonga ndipo. Vile vile katika kitengo cha mazimwi, na kwamba wanafunzi walitatizika kidogo katika kitengo cha mazimwi, lakini wanahitaji kufahamu kwamba ni mojawapo ya kadhia, kwa sababu ni kipengele cha utanzu wa hadithi ama ni kipera cha utanzu wa hadithi. Sifa za mazimwi kwamba huwa na nguvu za kipekee, vile vile huwa na mchanganyiko wa sifa, yani pana sifa ya binadamu na sifa ya hayawani pia ujiri katika mazimwi. Pia hubadilika katika umbo mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo anaweza kuwa mkubwa, anaweza kuwa mdogo, anaweza kutoweka alafu tena akarejea. Kwa hivyo ni sifa ambazo hujiri. Vile vile sifa nyingine ambayo hujiri ya mazimwi ni adui mkubwa sana wa binadamu. Kwa hivyo binadamu humwinda na ili kuhakikisha kwamba ameondoka katika mandhari yake. Vile vile huhangaisha sana watoto na wanawake katika jamii. Kwa hivyo anaona kwamba huenda katika sehemu hiyo ndio pana upungufu wa nguvu. Halafu katika hadithi za mazimwi bila shaka huwa na mwisho maalum. Kwa mfano unaweza kusema tangu siku hiyo jamii hiyo iliishi kwa raha mstarehe. Swali la mapizi natumai waligonga ndipo. Mwanzilishi wa taifa alikuwa ni Jomo Kenyatta na aliye kuwa naibu wake ni Jaramogi Odinga. Kwa hivyo bingwa wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao, na napokadiria yanaporejelea katika rubriki ama vigezo vya tathmini, kwa hivyo bila shaka ndawapa wamezidisha matarajio. Nashukuru bingwa.
Wamezidisha matarajio. Rungiri, Rungiri, bingwa Masinde, vijana wake moto kama pasi.
Jambo la mjadala tunaangazia sehemu mbili. Kikosi cha kwanza ni cha kupinga na kikosi cha pili ni cha kukubaliana na yale ambayo yamewasilisha. Hapa hivi mjadala ulikuwa ni masuala ya intaneti, kuna ubora wake ama faida, pia ni hatari katika hali yoyote ile. Tunaona kwamba wanafunzi hawa kutokana na makali yao wamewasilisha hoja ambazo ni komavu kabisa. Napata kwamba wamewasilisha hoja kama faida yake, kuna masuala ya vipaji, mitandao unajihami, unaweka pale vipaji vyako, unaangazia kwamba pale na unapata kwamba unapata kipato, ni kiteko uchumi pale. Hoja ya pili ni masuala ya kudurusu kwa shuleni. Kuna mambo ambayo huwezi mfikia mwalimu, na kama kuna jambo ambalo humfikii mwalimu, mtandao utakufaa sana. Na wale wanafunzi walipoangazia, unapata kwamba waligonga ndipo walipowasilisha ujumbe na kutetea hiyo kauli. Hoja ya tatu ni kuboresha bongo ama kufikirisha. Wakawasilisha hoja ambayo inahusu michezo mbalimbali, ambayo unapozamia katika zile michezo unapata kwamba bongo yako inaimarika na unapata uwezo wa kuwasilisha ama kufikiria zaidi.
Wanazidisha matarajio ama wapo chini ya matarajio?
Wale wamezidi matarajio, hususan wale walio mashujaa.
Mashujaa
Mashujaa walikuwa na hoja 7 na wale jasiri walikuwa na hoja 5.
5. Kwa hivyo wote wamezidisha matarajio tu. Tazama ndani ya fasihi, tusikilize. Je, ni kazi gani ya fasihi wamepiga hatua wakakolea kwayo? Usiende mbali, ni Sanaa ya Kiswahili.
My name is Lucy Danson.
I am Danson.
Yeah.
My name, another name is Ngera.
Our last born is in grade 7, going to grade 8.
Last born ama acting?
Last born. The first time we met, I met Danson way back in 2001. When I saw him, I think it was love at first time.
Yaani nimeinama hapo, nimekuliwa na tumbo.
Ah, ulikuwa unaumwa na tumbo?
So Lucy kunipeleka mahali kukunywa kasonda hapo hapo ndio nitulie na tumaji.
Kaongaongea na Lucy nikasikia vile anaongea ni kama mtu promising, eh? I think tulipendana na Lucy to a point that is hata police wa Central Police Station walijua.
Inzi angeacha kupenda uchafu, angetengeneza asali kama nyuki. Watu wanapokusema sana, jina lako linakuwa. Watu wengine hawajui kwamba hawajui. Hawajui kuwa ni kazi kutafuta kazi. Ningetaka niwe wako, lakini Mungu amenitangulia. Simba ni simba tu, hata kama kanyeshewa. Mpende akupendaye, mpe akupaye. Ni kazi iliyoandikwa na mwalimu stadi Wallah bin Wallah. Amesafiri sana katika mito mirefu kwenye taaluma na tajriba, ametuandikia kazi itwayo Dibaji za Maisha. Licha ya walimu wake madarasani, mwalimu amechangia si haba, amekikuza Kiswahili na anakupa pia fursa kutoa mchango wako, lakini ili uweze kufurahia, soma sana mtoto wangu. Wewe mchapishaji pia, pata fursa kuja katika sanaa ya Kiswahili. Tutakudadavua, tutamtambua na kumchambua mwandishi wako. Hii ni sanaa ya Kiswahili, KBC Channel 1. Tunakualika, karibu nyumbani, usiende mbali. Karibu katika sehemu ipendayo ya fasihi. Fasihi simulizi na fasihi andishi zote kwa jumla zipo, lakini hapa wanafunzi wanashiriki katika fasihi. Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako mtoto wa Mungu?
Mela Achando.
Unaitwa Mela?
Mela Achando.
Mela Achando, nilijua. Na unaitwa nani?
Zipora Wangari.
Zipora Wangari. Nawe?
Anjeri.
Anjebi. Asante sana. Upande wangu wa kushoto kuna bingwa hapa. Jina lako mtoto wa Mungu?
Magi Awuor.
Asante sana binti. Nawe pia?
Leo Wairimu.
Shukran sana Malkia. Wanakuita nani bingwa?
Bryson Jenga.
Asante sana mzee wa nguvu. Moja kwa moja tunaingia katika sehemu ya fasihi. Swali la kwanza, buni shairi lenye ubeti mmoja. Haya, Mela, twende mbio.
Haya marafiki zangu, njooni upesi upesi, nimefunga bembea yangu, tena sina wasiwasi. Shikeni mgongo wangu, nisukume kwa kasi. Kubembea kuna raha, lakini tuwe makini.
Kubembea kuna raha, lakini tuwe makini. Makofi mpigie. Hilo ni swali la ufikirifu. Unafikiria hapo, unabuni, unatoa. Swali la pili, taja vipera mbalimbali katika fasihi. Unajua vipera? Umefundishwa? Vitaje vipera vya fasihi.
Ngomezi, maigizo, mazungumzo, usemi.
Maigizo. Safi. Piga makofi ubingwa. Tofautisha vina na mizani. Tofautisha vina na mizani.
Vina ni zile ambazo zinamalizia na sauti moja.
Zile sauti zinazokamilika katika ubeti ama katika mshororo pale pale mbele, sio?
Naam.
Inaweza kuwa vina vya kati ama vya nje, sio?
Naam.
Ehe. Mizani? Wora amekataa mizani. Bingwa mdogo bado shirikiana. Aya. Aya, msijali. Naonekana hilo nitamwachia bingwa Masinda, atawapatia jawabu. Swali jingine. Sheria zinazotumika kutunga mashairi zinaitwaje? Ehe. Tuanze na Achando, unasemaje? Jaribu. Patia Achando mikrofoni. Jaribu mama. Zile sheria ama kanuni za kutunga mashairi zinaitwaje? Haya, swali jingine. Naonekana fasihi hapa inawakaranga kweli kweli. Kaangwa kweli kweli. Swali ni hili. Katika fasihi Andishi, kuna mapungufu ama matatizo mbalimbali tunayokumbana nayo. Matatizo ni gani katika fasihi andishi?
Katika fasihi andishi, sio kila mtu ana uwezo wa kusoma.
Si kila mtu ana uwezo wa kusoma. Ya pili, changamoto ya pili.
Waandishi hupoteza pesa kwa sababu kuna wale ambao huchapisha kazi zao bila ruhusa yao na kuuza.
Wewe bwana bingwa mwerevu sana. Mpige makofi huyu bingwa bwana. Wezi wa matini. Unaongeza nyingine? Wewe ni hatari. Asante sana. Ukitaka kuwa mtambaji bora wa hadithi unahitaji sifa gani?
Lazima awe na uwezo wa kusimulia.
Uwezo wa kusimulia, sifa ya kwanza. Ya pili,
Lazima awe mjasiri.
lazima awe jasiri. Nani kama Chebi? Tuongeze.
Lazima awe mkakamavu.
Lazima awe mkakamavu, jasiri na mwenye uwezo. Ehe. Novela ni nini? Eleza maana ya novela. Najua umesoma novela. Sasa novela ni nini?
Novela ni tamthilia fupi.
Shairi ni nini? Shairi ni nini? Shairi ni nini? Ukisikia shairi, shairi ni nini? Naam, Awor,
Ni mtungo wa maneno kwa ubeti.
mtungo wa maneno katika ubeti uliosukwa katika mishororo, aidha kwa kuzingatia kanuni ama kukosa kuzingatia kanuni, sio? Wapige makofi, wamejaribu sana hawa. Baada ya mchango wao na kazi yao maridhawa, mpenzi mtazamaji, kumbuka sehemu ya fasihi ni sehemu ya ufikirifu, na hapo ndipo unawaza na kuwazua. Kisha majaji wanatupatia tathmini. Twende kwao tusikilize wanasemaje.
Tunapozingatia shairi, sheria za shairi, au kuna mashairi mawili, shairi za arudhi na shairi ambalo sio la kiarudhi. Shairi la arudhi linazingatia sheria, na sheria zile zinajikita katika miundo za ushairi. Kwa mfano vina, mizani, beti, mishororo, vipande na kadhalika. Unapata kwamba mtu anapozingatia ule muundo atakuwa amezingatia sheria faafu za ushairi. Na pia pale tunapata kwamba uwasilishaji wa shairi, mtunzi, tuna malenga, pia kuna manju yule ambaye anashiriki katika kukariri shairi. Asante sana kwako mwelekezi.
Haya, bingwa Kombo bin Shwari.
Safi, na shukuru sana Mathias Momanyi katika kitengo hicho cha fasihi. Napata kwamba wanafunzi hawa hakika wamejitahidi vizuri sana, wanafunzi hawa JS. Napata kwamba katika kitengo hiki imegawanywa katika awamu tatu ama nne, kumradhi, ndio kuna novela, kuna tamthilia na vile vile kuna fasihi simulizi na ushairi. Katika fasihi simulizi waulize kuhusu tanzu za fasihi, na kwa kweli wanafunzi waliweza kubaini kwamba kuna tanzu mbili za fasihi, yani kuna tanzu ya fasihi andishi na tanzu ya fasihi simulizi. Tanzu ya fasihi simulizi nayo huwasilishwa kwa njia ya mdomo, na ilhali tanzu ya fasihi andishi nayo ndio huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Alafu vile vile ukauliza kuhusu tanzu zinazojiri katika fasihi simulizi, nao wasiwasi wakaweza kubaini kwamba kuna utanzu wa hadithi, kuna semi, alafu vile vile kuna mazungumzo, kuna ushairi na maigizo. Alafu kuna mapungufu ya fasihi andishi. Naam, kuna mapungufu kadha ya fasihi andishi, nami nitataja chache tu. Mojawapo ni hutumiwa na wasomi pekee. Vile vile hupagua watu kulingana na viwango, yani kuna viwango vya chini, kwa mfano shule ya msingi, chekechea, alafu kuna sekondari na vyuo. Alafu vile vile kuna wataalamu tu walio nyanjani, pia kujitenga katika taaluma, kwa mfano kuna biolojia, kuna fisikia, kemia na kadhalika. Alafu pia hubadilika kulingana na wakati, kwa mfano wanapobadilisha silabasi ama mtaala, basi hivyo hivyo pia inabadilika. Kwa hivyo wale waliosoma vile kazi iliyochapishwa mapema inatupiliwa mbali. Sifa za mtambaji bora kwa kweli unapata kwamba wanafunzi walibaini kwamba ni mcheshi, vile vile ufahamu utamaduni wa hadhira, vile vile ni mfaraguzi. Mbali na kuwa mfaraguzi pia vile vile mbali na kuwa mfaraguzi pia ni mlumbi mzuri. Kwa hivyo unapata kwamba wanafunzi wamejaribu kulingana na uwezo wao bingwa, nitawapa, yani wamekaribia matarajio, wamekaribia matarajio. Nashukuru.
Asante sana, wamekaribia matarajio, wamekaribia matarajio, wapigia makofi tena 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 na tena. Nani kama nyinyi? Asante sana, imependeza zaidi mpenzi mtazamaji. Sanaa ya Kiswahili JSS ni wakati wetu kutembea katika shule mbalimbali kaunti 47. Je, yako imejiandaa namna gani? Iwapo upo chonjo, panga safari. Kumbuka mpenzi mtazamaji, baada ya kusikiliza mchango huu kutoka kwa majaji wetu, sina budi sasa kuwapisha wana Rungiri wapige densi maridadi sana, wataweza kunengua viuno vyao. Je, itakuwa vipi?
Naam, mtazamaji, baada ya kutoka darasani ambapo wanafunzi walisumbua vichwa vyao kutafakari na kutathmini mengi tu katika vitabu na fasihi. Karibu kwenye sehemu ya mwisho ya mpango mzima wa sanaa ya Kiswahili, ikiwa ni densi. Hapa tuna DJ Full Ngwamba yuko ndani, ataachishia na achia madude, alafu wanafunzi na watakuwa wanazikwenda. Ni sehemu yetu ya dansi, mpenzi mtazamaji, ni sanaa ya Kiswahili. Hapa ni kujiashiria mazee.
Dizo otelemi no na kwe osali no lokote otoki no kutu te na pete kaka bongo yo pe bapesa yo, yo pe bapesa yo. Cléopâtre Mukula.
I say, otele mi no na kwe, osalino lokote, na motokia chibude, wataka ule wewe, yo beba pesa yo, yo beba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gagat, Zoba no gagat, Yuma no gagat, Zoba no gagat. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lije, lilie, lijete, liliete, yo pe bapesa yo. Yo pe bapesa yo. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembino na 12, tala baninga bakontinue. Na nsima ntango asale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari kubwa zaidi na furaha isiyo kifani baada ya kutathmini na kutazama walichokifanya Rungiri. Manake hawa ni watoto wa JSS, hawa ni wanafunzi katika shule ya kiwango cha JSS. Nimetumai kwamba popote ulipo mpenzi mtazamaji, nimeamini fika kuwa umekuwa na sababu kubwa zaidi ya kutabasamu na kuweza kusema kwamba watoto hawa wamefanya kazi kubwa zaidi. Tusema asante sana kupitia kwa mwalimu mkuu na jopo zima lililoandaa kazi kubwa kama hii ambayo ni kazi kubwa. Kumbuka, kazi ya jasho ni kazi ya mchana, kazi ya usiku ina jasho gani? Hiyo liulize mwenyewe kwamba. Kumbuka, tutakapoendelea kufanya hii, tunakuja kwako uliko huko uliko kanyageni ama ulingoni, twaja. Umeandaa nini katika shule za JSS? Kumbuka ni nyingi katika kaunti 47. Tusema karibu sana, unaweza kuingia kwenye mtandao pale, unaweza kutuandikia ndani ya mtandao, andika Rashid Mwamkondo, andika Mathias Momanyi, ama andika KBC ama info@kbc.co.ke, utume ujumbe wako, tutakuja kwako. Kumbuka, huu si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Sanaa ya Kiswahili haina mfano. Kama utaulizwa, muulize jirani, lakini hapa bora ufahamu, hamna lawama. Ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini tukutane Jumapili nyingine. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, bingo.
Mpenzi mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kufikia hapa, tuna budi kulikunja jamvi la kipindi Sanaa ya Kiswahili Jumapili ya leo. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, shule tofauti, runinga sawa na hii. Jina langu litasalia kuwa Rashid Mwamkondo. Kwaherini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.